Zaidi ya wananchi 700 wanaoishi kwenye msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel uliopo wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuondoka kwenye msitu huo ndani ya siku 14. Kutoka Handeni, Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila wakati akiongea na wananchi hao ambao wengi wao ni wafugaji.
Mipaka ya Korogwe Fuel Forest ni lazima iheshimiwe kwa mujibu wa GN ya mwaka 1957 yenye namba 383 ilivyosema kwamba hili eneo litakuwa kwa ajili ya hifadhi ya misitu. Kwa maana hiyo, kama kuna watu wameingia kwenye eneo la Korogwe Fuel, mtoke hata bila shuruti, huna haja ya kutumia nguvu.
Aidha, mkuu huyo pia amewataka wafugaji hao kutowatumia baadhi ya wanasheria wanaofika kwenye maeneo hayo kwa kuwaambia kwamba eneo hilo wapo kisheria.
Na nimeambiwa yuko mwanasheria mmoja Korogwe, ni mwanasheria kujitegemea hivi, anakuja huku Handeni kutuvuruga vuruga tu. Natoa rai, epukeni sana kudanganywa na mwanasheria huyu Uchwara ambaye anatumia ujinga wa wananchi kujichumia fedha haramu.
Hata hivyo, wafugaji hao wamesema eneo hilo hawajavamia bali wamepewa na viongozi wa vijiji vya Kwengoma na kwa Matuku ambavyo vinapakana na hifadhi hiyo.
Tunateseka pale tuliko. Kwa mfano mimi hapa, misitu ilikuja imewachoma zaidi ya kaya sio chini ya 94 enye, yani kaya 92 enye watu zaidi ya 700 na ndio amechomwa wale watu. Kuanzia sasa hivi wale watu wanagaragara tu sehemu, hawana uhakika pa kukaa sehemu, maana bila kuidhiniwa sehemu hujui kama hapo uliko ni sahihi, hujui. Sehemu tuliko tulipewa kabisa kwa idhini ya serikali ya vijiji. Kwa hiyo hatujavamia, sio sisi hatuja kuja kama wafamiaji, tulikuja kama wahamiaji tuliohama kihalali.
Tabia ya baadhi ya viongozi wa vijiji kuwauzia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya hifadhi wanaofika wilayani hapa inazidi kushika kasi, jambo ambalo limekuwa likizua migogoro ya mara kwa mara. Kutoka katika kijiji hiki cha Kwengoma kilichopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.